Halo.
Nimefanikiwa. Nilichukua lifti, kuna mtu amenileta mpaka kuna sehemu kunaitwa Zinga. Sasa kutoka hapa Zinga mpaka kufika hapo kijijini ambapo unapozungumza wewe unapoishi kidogo parefu wanasema, lakini wanasema usafiri nako ni mgumu.
Aha, sasa hapo tayari umekaribia. Yaani umekaribia kabisa kufika. Sasa hapo usafiri kwa mwingi sana, kuna magari mengi, bodaboda zipo nyingi. Na hata hivyo mdogo wako huko anapajua vizuri sana. Na eti kama ungekuwa naye safari hii, angekwambia anapajua vizuri zaidi huko. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Ah, basi sawa. Ngoja nisubirie usafiri hapo, kama utatokea mimi nakuja haraka sana hapo. Lengo langu liko vile vile bwana Kisante. Lengo liko pale pale. Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, kuna gari inapita. Subiri, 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 niombe lift, subiri. Hey! Samahani. Nilikuwa naelekea mlingotini. Kwa hiyo nilikuwa naomba lift ndugu zangu.
Haya, panda twende.
Una mnanikodolea macho. Eti we dereva.
Mama anasanga.
Weka humu hizo nguo. Pokea. Halo.
Mama. Mama, uko wapi mama? Nakufa.
Eh? Nakuja.
Yaani hata sielewi. Uliniambia anafika toka jana, lakini mpaka sasa mtu hajafika, na kule wazazi wamejiandaa vya kutosha. Unanitia aibu. Huyo mtu anafika saa ngapi?
Usijali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa tu, na atakuja hapa, atafika. Kwa hiyo kuwa na amani, usijali. Ila kitu ambacho hata mimi nashindwa kuelewa, mara ya mwisho walinipigia simu na kuniambia kwa haiko mbali na maeneo haya, kiasi cha kwamba kuchukua bodaboda mpaka kufika hapa ni shilingi 2000 tu, lakini mpaka sasa nashindwa kuelewa yuko wapi. Sasa sijui 2000 hana ama, lakini siamini hilo kwa sababu ni mtu ambaye mwenye biashara zake. Usijali, lakini kuwa na amani.
Sawa Kisante, nimekuelewa na kutegemea sana na nakuamini vilivyo. Najua huwezi kunitia aibu.
Kuhusu hilo wala usijali, niamini bwana, mimi ndo Kisante.
Haufi. Nini? Wapi nauma?
Nisaidie.
Ndui.
Mama nisaidie.
Ndui.
Mama.
Sawa, nakusaidia. Niambie wapi nauma? Ndui.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja.
Kusudio lake lilikuwa ni kufika hapa kwangu, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hajafika. Sasa sielewi amepata changamoto gani huyu mtu, na kuzingatia kule mambo tayari yanapamba moto, na mimi Kisante sijawahi kufeli hata siku moja kwenye jambo kama hili. Ndiyo. Sawa. Karibu sana. Karibu sana.
Nyegere. Nyegere. Vipi mjomba? Mgeni wako unamsubiria ameshafika?
Bado hajafika. Amekwama usafiri. Yupo hapo Zinga.
Usijali. Inawezekana mkutana changamoto ya usafiri. Atafika tu. Okay. Mimi natoka. Kuna jambo nalifuatilia.
Sawa mjomba. Ila mjomba, mbona nguo ambazo ulizovaa na hilo shoka ni vitu viwili tofauti kabisa?
Nyegere. Nyegere. Sio kila anayevaa koti jeupe ni dokta.
Usiogope. Chagua moja kati ya mawili. Uondoke na iwe mwisho wa maisha yako, ama ubaki usaidie kazi za hapa.
Kwenye gari niko peke yangu. Funguo naijua. Kutiagia najua. Mtampata beberu. Na
Unahitaji lift ya kufika safari yako?
Mm-mm.
Kwa nini umemuua mwanangu? Mtoto wenyewe ni mmoja tu, na dokta ameniambia siwezi tena kupata mtoto mwingine. Kwa nini umemuua mwanangu?
Hebu niache kwanza. Katika jambo lako ilitakiwa kafara. Inategemea kafara ya mbuzi, ya kuku au ya ng'ombe. Na wewe ilitakiwa umtoe mwanao, ndio yule uliyemtoa.
Kwa nini umefanya bila kunishirikisha?
Nilikushirikisha. Usingechukua nguo zako kuingiza katika mtungi, haya yote yasingetokea.
Sihitaji kuondoka tena, maana naona mauzauza fulani hivi yake ya Mungu. Mimi nimekubali kufanya kazi hapa. Hata pengine ungeniambia tu hiyo kazi kazi gani yake ya Mungu, maana nashindwa hata kuelewa. Nikichimama nchale, nikiinuka nchale, sijui hata niende wapi yake ya Mungu. Nimekubali kushirikiana na wewe kwenye kazi.
Unamwona yule anayetoka mlangoni? Mfuate, atakupa maelekezo yote.
Barabara inalia, barabara.
Karibu.
Asante.
Usiniogope, mimi ni kama wewe, ya Rabbi nafsi yangu, ya Rabbi toba, nipo kwenye kifungo. Sawa. Ah, amekuagiza kwangu eh? Nije kuelekeza kazi. Kazi yako wewe utakuwa ni kuosha maiti. Umeona chumba hiki? Hiki chumba ndio cha kuoshea maiti.
Ni wewe mwenyewe umemuua kwa mikono yako, ila mpango wako uliokuwa ukihitaji umefanikiwa baada ya kafara hii.
Sitaki, sitaki tena wa upuuzi.
Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu.
Na chumba kili pale cha kuvalishia. Umemuona yule? Yule kazi yake, wewe ukishaosha pale anaenda kuvalishwa, yaani yule ni mvisha sanda. Sawa. Kwa hiyo atakupa habari zote yule. Wewe ni njuka, welcome platform 1.
Kwanza utafikia hapo, siitwi Maganga, naitwa Smigo. Nifuate.
We Maganga ukachanganyikiwa au? Ete Sumigo, Sumigo ndo nini? Kwani hapa monchwali au wapi hapo sielewi. Unasikia kupakosha au kupakula, kupakulaza au kupakofesha. Du. Maajabu yanaendelea. Yayu gari yayu.
Huyu jamaa aliweza kulala hapa njiani ni nani? Na mbona pembezoni mwake kuna kishoka? Sikatai, nilitamani nimsaidie, lakini hapana, mimi mwenyewe nina matatizo.
Nyegere, Nyegere, kazi ngumu, ila atapatikana.
Wala usishangae kuniona mimi hapa bwana, mimi mwenzio niko hai, sijafa.
Au jafa?
Sijafa ndio. Angalia alama za midole yangu.
Wakati kijijini siku tunajua kabisa kwamba wewe umekufa na umezikwa, unasemaje hujakufa?
Umeona hilo gari lililokuleta wewe hapa? Lile gari mwenyewe ndio lililoleta hilo hilo. Hata sijui mwili wangu ameupataje hawa. Niko tu hapa yani, yani sielewi niko wapi na hengeng tu.
Sasa nikuulize swali.
Niulize.
Matatizo haya yote kwa nini tusiende kwa mwenyekiti tukashtaki hili jambo?
Wewe hujawa chizi ni? Kama ulikuwa hujui, hao waliokuleta, kuna mwenyekiti, kuna diwani, kuna makamu. Yaani hao wamekamilika kila idara. Utakwenda kushtaki kwa nani? Nani utamweleza shida zako? Kwani si wajinga sisi? Tungeshashtaki toka muda. Sisi hatupendi bokra. Umeona bwana? Kwa hiyo wewe cha kufanya fuata kilichokuleta hapa baba. Ukifanya kazi kwa bidii unapewa bonanza. Wewe unione mimi nanenepa kwa sababu mimi yule twiga anapenda kazi ninazofanya. Mimi mfanisi wa kazi, nikiamua kuvaisha maiti sana nazivaisha kweli kweli, hata 200 300 wananigea pombe nifanye kazi vizuri. Ukifanya kazi vizuri unapewa wanawake kama nilivyokuambia. Na huko baba kuna mademu wengine wanaitwa wana saa 6, wengine wana kanda mbili, ila mimi napewa sabuni tu, naletwa misabuni, nisipopewa pombe misabuni, napiga bakari nondo mwamnyeto mpaka ina nani aise. Kwa ndio hivyo babangu.
Kwa hiyo kuna bonanza la wanawake huko.
Eh, kuna wanawake.
Unashtuka sasa.
Unaona bwana, Mathayo 3 mstari wa 4 nasema Bwana ndiye kimbilio langu.